Hamnijui, naitwa Nyangi Ogitwekere, na ningependa kusema kwamba kikao hiki kimekuwa ni kikao muhimu sana. Tumesisitiza swala la amani, na hata Mungu wetu anataka kwamba tukae katika amani. Hapa ninaangalia Zaburi 34 mstari wa 14. Zaburi 34 mstari wa 14 inasema kwamba uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Acha mabaya, tenda mema, tafuta amani, ifuatilie. Na huyo ni Mungu amesema. Kwa hivyo tukiendelea katika hiyo hali, najua kwamba tutaendelea vizuri. Kwa hivyo singependa kusema mengi, mbunge wenu amewasalimia bamureko bara bunyore gento kera munyore numubunge anyoroshero kuboko munyore akanywaji kara na nemanyirika atazidi kufanya zaidi. Na mnajua kwamba barabara ni kitu ambacho ni muhimu sana. Barabara ile nyingine mnajua imeenda na watu walisema kwamba haipo, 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 mwishowe ndio hiyo ilishakuja. Na wengine waliona kwamba barabara itakuwa ni ngumu sana kuunganisha hizi communities zetu mbili, lakini sasa ndio hiyo sasa, vile ambavyo umeona engineer amekuja, hicho ni kitu ambacho tayari kimeanza. Kwa hivyo mbunge wenu yuko mbioni jamani, na tuzidi kumwombea. Mimi sisemi kwa sababu niko karibu naye, mwenye macho haambiwi fanya nini, tazama. Kwa hivyo ninyi mnaona wenyewe jamani, tumpigie mheshimiwa wetu makofi. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hivyo singependa kwamba nichukue muda sana, ningependa kukaribisha Engineer Nyasoko. Uko wapi ndugu yangu?
Mimi naitwa Nyasoko, nafanya katika idara ya barabara, Kenya Rural Roads Authority, katika hii region ya Migori. Mimi nasimamia sehemu ya Kuria East na West pale chini. So tumekuja hapa na maafisa wangu wawili, nitawa introduce. Our main agenda, tunataka kufungua hii barabara kuanzia Kugitimo mpaka Loliondo pale mwisho. So hao wenzangu ndio watakuwa hapa kwa kila siku. Pia nitakuwa hapa, but mtakuwa mkiwaona. So wakaribishe. So kuna Dominic pale. Dominic mtakuwa mnamuona kila siku hapa. Pia kuna Onyango. Onyango pia atakuwa anakuja siku moja moja. So the main agenda ya kuwa hapa leo ni kwamba barabara unapoangalia ikianzia hapa ikikwenda Loliondo, hii sehemu yote iko upande wa Masai na hapa pande ni ya Kuria, lakini barabara haina mipaka. Hatuwezi sema ni ya kabila fulani ama ni ya kabila fulani, si ni kweli? So our intention ya kuja leo, hii barabara kuanzia hapa mpaka Loliondo kuna mito mitatu. Katika mipango yetu ya leo tunataka tufungue barabara yote iko kilomita kama 12 tufike pale Loliondo. Baadaye tutajenga mto mmoja. Hii mto ya kwanza nilikuja hapa mbeleni tukaongea na wananchi wakaniambia wako na shida kwa kuvuka hii mto ya kwanza ambao ni Nyantare. So ile findings tuko nao, number one, tunataka kuweka daraja hapo. Contractor anangojea barua, anytime mtamuona kwa ground. So nilikuwa nataka viongozi wa pande hii. Hapa kuna viongozi wa pande hii, wanasiasa, na pande ile ingine, sijui kama wako. Kuna chief wa pande hii na pande ile, sijui kama wako, bwana Samson.
Yeah, chifu hapa yupo.
Chief wa pande hii, si ni kweli? Na wa pande hii, the reason ni kwamba barabara ikijengwa movement itakuwa pande zote mbili. Wananchi wale watafanya kazi watatoka pale, watatoka hapa. So we kama chief na we kama kiongozi, uwe ni mwanasiasa, mpaka uelewe ni nini tutafanya katika hii barabara so that you are able to give out the information. So tuko na mipango mingine mbali na hiyo, tuko na pesa ya kufungua, tunataka ku upgrade barabara. The MP Bwana Kitayama is working very hard na ofisi yetu tufungue barabara kuanzia Isebania ikuje Nyamutiro Center Kegonga mpaka Mongolian. Itakuwa upgraded, itakuwa class ya juu, iwe na maintain na KeRRA. Na with time tumeandika ma proposals mingi, tumeandika proposals mbili ambazo zinaangaliwa. Ya kwanza tulikuwa tunataka iko na mito mingi sana, pande ile kuna mito kama 12 na pande hii kuna mitatu. Tujenge madaraja yote ifunguliwe, so that kuwe na usafiri kuanzia ukiwa Isebania unavuka mpaka Lolgorian. Pia tumeweka proposal ya pili ya kuiweka tarmac. So tunangojea ikiwa approved iwe upgraded, kuna tarmac itawekwa. So wewe ukiwa pale instead ya kuenda Kisii, Migori, unavuka mara moja, una connect pande hii, unaenda ng'ambo ile.
Kuna pia barabara ambayo ilijengwa kutoka Murupe ikakuja Migori, imehang hapa kwa daraja namba. Tunaelewa sio? Pia inastahili iende mpaka Narok. So nyinyi mkiwa pande hii mkitaka kuenda Nairobi, msipite huko, ni mbali. In fact mtakuwa mnakaa karibu kilomita 100 mkipitia hii barabara. So what we are trying to do also, the MP is working very hard kuona kuwa hii barabara pia itafanya nini, itajengwa iconnect iende pande hili nyingine. So kitu kingine, kuna mabarabara pia mtatuona hapa tukija mara kwa mara. The MP is working hard. Hii sehemu ilikuwa imetengwa kiasi. That's why nilipowauliza, mimi nilikuwa hapa miaka ya kitambo, wale wanajua kama Marwa, because barabara zilikuwa zinapitika, saa hii hazipitiki. That's a problem. Siwezi kutoka pale nina struggle kuja hapa juu hakuna barabara. Lakini sasa kuna mikakati inaendelea, kuna barabara mtaona zikifunguliwa, but major hii kubwa tumesema ndio itafunguliwa mpaka pale. So contractor atakuja anytime from now. Tunataka anzia hapo chini. Kuna contractor wawili, kuna yule wa daraja na kuna yule wa barabara. Kitu hatutakuwa nayo, tunataka tupanue barabara. Si kila mtu anahitaji barabara. Hatutaki barabara iwe pana, ipanuliwe, si ni kweli? So ndio tukasema wale viongozi wa pande ile mshirikiane sana sana, kama we chief wa pande ile, si yako hapa, si uko na ile map ya physical plan unakuwa nayo, machifu mnakuwa nayo. Ukienda kwa physical plan utapata ile map, tujue hiyo njia itaenda namna gani, ni kweli? So yule contractor akija, haja yake sio kuambia itapita hapa itaenda hivi, ni sisi tushirikiane na nyinyi. Maybe leo hatutakuwa na time, lakini ningewaomba tutakuja kurudi baadaye, si ni kweli? Tunaweza tembea tukafika kwa daraja chini, and then baadaye contractor akija, tutakuwa tunatembea to set barabara alignment. So akija tujue tunaenda moja kwa moja mpaka kule Loliondo. So kuna maswali mtauliza kuwa tunajenga daraja hii, kuna zingine, kuna ile inaitwa Gusieta, kuna ingine inaitwa Masiboro, si ni kweli?
Masiboro.
Sitakuwa zimehang, hapana. Kuna agency ingine ya KURA, tumeingia corporation fulani na KURA, tumekubaliana kuna mipango in relation na MP inafanywa. So tukimaliza hii pia na wao hawatachukua muda, sio daraja mbili zitafanya nini, zitajengwa. So it's a matter of time, mtakuwa hii town hii ile yote itakuwa imeng'ara, mtakuwa mna kitoka hapo na mara moja kwa moja unaenda wapi? Unaenda Isebania. So sina mambo mengi unless kuna maswali.
Alikuwa amenisihi na ni vizuri umekiguzia, ni vizuri niwaongezee kwamba unajua hii barabara inafunguliwa na ndio hiyo tena itakuja iweko lami. Sasa kuna kitu mheshimiwa amenisihi. Wakati hii barabara za lami zinatengenezwa, kuna kitu tunaita road reserve. Sawa sawa. Kwa hivyo wakati inakuwa watu wasije wakaona hii barabara mbona watu wameenda nje sana. Hizi barabara za lami viwango vyao ni vikubwa sana. Kwa hivyo utapata barabara imefika hapa, imelimwa mpaka hapa, lakini bado eneo hilo mpaka kwa hiyo nyumba bado ni eneo la barabara. Kwa hivyo tusiwe tunasema hawa watu pengine wametanua sana. Kwa hivyo road reserve, mheshimiwa amenisihi watu wetu wajue kwamba hiyo itakuwa na watu watakuwa inabidi wanasogeza mipaka yao kwa sababu ya road reserve. Hata kama utakuwa na miti ulipanda nini nini, lazima sehemu kubwa itakuwa inahitajika, na hao ni wataalam watakuwa wanasema ni kiwango gani cha road reserve. Kwa hivyo msije mkasema mbona barabara haijalimwa hii eneo wanabakisha nini kwa ajili ya nini? Lazima hiyo inakuwepo.
Ni kweli sana mambo ya road reserve wengi hatuelewi, hatujafahamishwa. Ukiona barabara imelimwa ikafika hapa, imelimwa ikafika hapa, nafikiria hii shamba ni yako. Kuna wale wanalima shamba ambao ingekuwa ya barabara. So the road reserves inakuwa kubwa, inaweza kuwa mita 20 kulingana na kiwango ya barabara, inaweza kuwa hata mita 30 ama 60, itategemea, si ni kweli? So usio uona mahali tunalima kidogo, ile ndio road reserve. Tunastahili kuenda kulingana na kiwango ya ile barabara. Kama sasa hii itapanuliwa, itaenda baadaye, itakuja kwenda mita 30 finally. So mpaka tuanze kujitayarisha wale wako kwa, lakini hapa sioni kama kuna shida. Kwa hiyo sana sana tunapata watu wamechenga chenga karibu na barabara. Haya naona kama ni mashamba ambao wenyeji wa pande ile na pande hii watafanya nini? Wataelewana. Si ni kweli? So road reserve tutakuja kupima, tuwasateni road reserve ndio tujue nani atasonga, nani Atasonga and so on and so on. Nazunguka uone hiyo mto hiyo maji inachukua inatoka wapi? Si ni kweli? Sasa hiyo ukiangalia hii mto ambao tunajengea daraja hapa iko wapi? Si ni kweli? Eh? Mto inatokea pale inakuja all the way, inapiga kona ndio inakuja hapa inateremka. So kujenga daraja, huwezi jenga daraja hapa utarajie hiyo maji izunguka all the way kuja kupita daraja. Si ni kweli?
Kweli.
Na maji vitu inakuwa inabadilika kila wakati, sio? Na hii ni daraja mmetengeneza. Kuna hii saiso hiyo. Hii makonge. Sijui kama iko kwa barabara. Inasongeshwa hiyo structure inakuja hapa. Sawa. Structure ikuja hapa hivi. Tulialign tuende huko hivi. Hiyo ni option nyingine, sawa? So let's see, tuangalie pande hii. Barabara yetu ikatwe mzuri ikuja hapa, structure iwe hapa katikati. Sawa? Barabara iungane huko. Sawa?
Sawa.
Lakini pale hatuachi, kuna vile tutafanya pande hii. Tutapanua kiasi fulani, tuna protect.
Eh. Yeah.
Tuna protect pale, tuweka hata gabions nini.
Eh.
Si ni kweli stone pitching ile mawe tunachengea mzuri so that ile mvua ikija inaenda ile maji inaenda huko.
Yeah. Yeah. Inazunguka.
So sijui kama kuna technically kuna vitu zingine haziwezi fanyika. Hii kitu huwezi ng'oa. Hii mwamba huwezi kuing'oa. Si ni kweli? At the same time huyu contractor kutaka afunike hapa ataishi hapa. Sawa? But kuna vile tutafanya tulialign barabara yetu ikae hapo, sawa? Iungane na huko. Alafu hii mto tunaifanyia training. Tutaichonga na tutaijengea mzuri.
Mzuri.
Maji yetu ifanye nini?
Zunguke.
Hiyo option tumeichukua juu ya nini?
Engineer.
Mumesema kuwa mvua haikati shamba. Ikiwa inakata itakuja kuharibu hii structure tunaweka hapa. Na si chifu wewe wa pande hii, be part of us.
Na ule yeah.
Ni kweli? Kila amesema barabara sio ya huko ama sio ya pande hii, be part of us.
Alafu
Na yule chifu wa pande hii na nyinyi viongozi sio ati mko mbali as a team. That's why we are here. Chifu wa pande hii, yule contractor akija akianza kulima, tunapanua hii barabara, tutawahitaji. Me, I will link you up na wale watalima barabara. Tukienda mbele tunaonyesha, I know kila mtu anahitaji barabara ifanye nini?
Ipite.
Ilimwe.
Tunataka maendeleo, tunataka maendeleo.
Hakuna mtu hataki. So tutakuwa tunashirikiana sana sana chief, because nyinyi ni
Sababu wako
Tuko hapa.
responsibility yenu. Si ni kweli? Tuonyeshane pia there's nothing wrong. Vile amesema ukipata map ya hapa, there's nothing wrong.
Naona kuomba hivi kubali maendeleo Kenya.
Utaona tu map pia inakuonyesha. Next week itakuja chief, ita chief wa pande hii. Tutatembea sasa kwa mguu. Si ni kweli? Na yule contractor atakuwa amekuja kwa ground. Mtu yake anaweka alama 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 mpaka mwisho. Si ni kweli? Tutaelewana, I'm very sure. Pia haitakuwa na shida.
Hamna shida.
So nawashukuru for the cooperation na kuja kwenu hapa.